Tukifanya nini? Hatuwezi kufanikiwa, tutazunguka tu hapa duniani. Kuna binti moja tu ndo anaweza kufanya sisi tuheshimike.
Na hiyo kazi tulikupa wewe Feisal, tuambie umefikia wapi?
Nimemfuatilia binti kwa ukaribu sana. Anaitwa Zahra Alali. Sio binadamu wa kawaida. Damu yake inaweza kurudisha mizimu yetu ya zamani na kuvunja laana zote zinazotuandama. Ili sisi tuweze kutawala tena hii dunia, inabidi apatikane na damu yake itolewe kafara kwa manufaa ya jamii yetu.
Sasa kazi ianze.
Flora, nilikupa kazi uikamilishe, mpaka sasa umefikia wapi?
Kila kitu kinaenda sawa. Nimejaribu kumvuta na amekubali. Tumeonana si chini ya mara mbili. Haonyeshi kuniamini, lakini nitatafuta njia ili aweze kuniamini, kwa sababu kuniamini kwa sasa hivi kwa haraka sidhani kama inawezekana.
Una mpango gani mpaka sasa hivi? Una plani yoyote kwamba au kumfanya awe karibu?
Nataka aniamini kwa taratibu, kwa sababu nikisema niende naye kwa spidi anaweza akanishtukia.
Kwa taratibu? Wow. Nilivyowaambieni kwamba naingia mwenyewe mzigoni, nilikuwa ninamaanisha ninafanya kazi kwa deadline. Mimi sivuti wala sipitilizi siku. Deadline yangu ni wiki 3 na sasa hivi wiki ya kwanza imekatika. Itakapofika wiki ya 3, faili la familia ya Mzee Shamsi inatakiwa iwe mezani na linaanza kushughulikiwa. Otherwise nitakosa ripoti ya kupeleka kwa bosi.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Nakutakia utendaji mwema wa kazi.
Unaendeleaje?
Kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka, kwa sababu kama unakumbuka tulivyozungumza mpango ule wa nyumba. Sasa Hilali kaja nyumbani. Kaja nyumbani, tumekaa, tumezungumza, ninavyokuambia kaniomba mimi niwe dalali wa hiyo biashara ya kuuza nyumba. Nikamwambia wewe usijali, mimi mwenyewe nitakuwa dalali ya kuuza nyumba. Nitakutafutia mteja kwa wakati bila kubabaika, biashara itanyooka.
Safi sana.
Kazi yako wewe sasa, kama ulivyozungumza, ni kuunganishe, ununue nyumba, kila kitu kiwe sawa.
Mimi nafikiri hapo hakuna delay. Unajua tunakimbizana na deadline. Hilo swala la Hilali inabidi leo hii hii fanya juu chini leo nionane naye. Tuko nje ya muda.
Haina shida. Mimi nitajitahidi leo utaonana na Hilali. Na kuhakikishia hakuna kitakachoshindikana mbele yangu.
Basi sawa, vizuri. Vizuri.
Sasa sema ila haina shida, haina shida.
Feisal, nilikuwa kuna kitu naomba tuongee.
Kitu gani? Niambie chochote.
Okay.
What? Fadhila, samahani, kuna dharura kidogo nimepata hapa, inabidi niende nikaishughulikie. Naomba kidogo utanunua chochote lakini ukae sawa. Sawa? Nikimaliza hizo dharura nitakutafuta, okay? Bye.
Felista, nadhani nyumba umeiona na utairizia, utaipenda pia.
Kuipenda nimeipenda. Way forward nafikiri sasa ni wakati maalum sasa wa wanasheria wetu kuweza kukutana kwa ajili ya kudraft mkataba wa mauziano. I think hiko ndo kilichobaki. Otherwise nyumba nzuri sana.
Basi sawa, unaweza kumpa namba yangu ama utanipa namba yake niwasiliane naye.
Hamna shida, I'll just text you.
Thank you.
Mimi nimeingia kwenye mahusiano.
Mashallah, jambo la heri.
Sio heri kama unavyofikiria. Na mchumba mwenyewe unamjua. Ni yule kaka pale hospitali.
Ah, yule kaka mwenye rasta rasta hivi? Mashallah, kaka mzuri sana, yani sana. Mdogo wangu unajua kuchagua. Pale umepata.
Huyo huyo.
Sasa unalia nini?
Uzuri sio tija dada.
Sasa Fadhila mdogo wangu, kweli kabisa umekosa mwanaume duniani ni yuko yeye peke yake?
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we. Sina amani ya moyo. Nilikuwa nimejaribu kuja kwako dada, japo kidogo unieleweshe, kwa sababu wewe kidogo mzoefu, umeingia mpaka kwenye ndoa, kidogo naelewa kuhusu masuala ya mahusiano. Mimi ndo kwanza naanza na sijawahi kupenda, hii ndo mara yangu ya kwanza. Dada Mwamvua, mimi nampenda yule kaka, sijui nifanyeje. Nimevumilia dadangu mpaka nimechoka.
Hata kama unampenda, kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho hakikutaki? Yaani siku hizi mambo yako hivi. Mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Mtake anayekutaka, asiyekutaka na yeye pia usimtake.
Nampenda, leo neno nampenda.
Basi. Sasa kama wewe unampenda yeye hakupendi, utafanya nini?
Unanishaurije?
Sasa kama moyo wako haupati unachokipenda, kipende unachokipata.
Kaka, mimi nataka unifundishe kuvua samaki.
Unajua kazi ya kuvua samaki ni ngumu sana ndugu wangu. Sio, umeona vizuri, ni ngumu sana. Usione mimi narudi hapa nachoka hapa. Yaani ukaona ile rahisi rahisi, kuna changamoto nyingi baharini.
Changamoto gani ambayo mimi itanishinda mimi kuvua samaki sasa?
Changamoto ya kwanza, unajua boti tunazotumia kuvua huwa tunaweka mafuta. Kwa hiyo mafuta yakiisha, kuna muda inawalazimu mshuke mwanzo kuisukuma ile boti. Unaona vizuri. Lakini mbali na hivyo, kuna muda wa samaki hawapatikani, mfano kama papa. Papa kuna muda hawapatikani. Kwa hiyo mpaka mwanze kuchukua ndoano, uweke, umvue na nini, uanze kutafuta tafuta mpaka nduwi waje. Na yaani kuna mbilinge mbilinge nyingi.
Nisaidieni, mwambieni nampenda, nampenda. Ndugu zangu, mchele ndo huu. Mchambue hapo, mimi niko ndani napika.
Hivi wewe, hebu ngoja, wewe, ngoja kwanza. Hivi wanaume na kuchambua mchele wapi na wapi? Wewe umesikia wapi wanaume wanachambua mchele?
Hizi si dharau hizi.
Wanaume wenu sio hapa, huko mwisho pale mpo, na ndio maana kukaekwa zamu humu ndani. Kuna kupika, Kuna kuosha vyombo, kuna kupiga deki. Sasa mtachagua. Mpo?
Unaona mtoto amekuwa na dharau huyo.
Haya yote ni kwa sababu ya mazoea.
Hebu shika mchele. Shika mchele.
Ah, sawa.
Hebu shika akachambue.
Sasa tutaona leo sijui mtakula nini humu ndani. Tukae tuangaliane kama mipaka.
Anataka kutukomoa huyo.
Kagoma.
Huyu anataka kutukomoa leo tusile. Anataka kutufungisha swaumu kabla ya swaumu.
Mtajua mjui. Tuangalieni. Mama yenu akija mtakuwa mnajibu labda la kumpa.
Ah, leta tuchambue. Shida yako usichambue mchele. Leta tuchambue.
Lete.
Leta.
Nyo. Shika.
Umeona vizuri? Kwa hiyo wale samaki lazima mu nanile
Ehe. Afu huwa wapi?
Hivi nyie mna akili nzuri kweli? Nimewapa mchele mchambue mle.
Huwa wapi? Huwa wapi?
huo usiupe.
Nyie. Nimewaletea mchele mchambue, sio mtafune.
Wewe shida yako tuchambue mchele au tufanyeje?
Chambueni mchele, sijawaambia mtafune.
Sasa hapa tunachofanya sisi tunafanya nini? Mchele unachambuliwa mdomoni. Tutajuaje kama mchele una mchanga bila kutafuna?
Kaendelee na kazi zako wewe.
Eh? Tutajuaje sisi?
Na mtakula mlipopeleka mboga. Washeni.
Sasa kaka, mchele kama huu samaki wangapi hapa?
Hmm? Unajua matonge mangapi hapa? Umechukua tu nakula. Mimi mwenzako nakuwa nadokoa kimoja kimoja. Wewe umechukua tonge tatu hizo. Auamini?
Shika.
Auamini kama hizo tonge tatu?
Shika.
Twende tukapike.
Hivi umeonana na wifi yako?
Wifi yangu. Kuna mpia gani?
Amekuja hapa mwenzangu analalamikia. Anasema Hilali sasa hivi amebadilika, yuko busy na Flora, sijui anamtaka Flora, yeye sijui amtaki. Yaani vitu ambavyo hata havieleweki.
Ebu ngoja kwanza. Flora gani? Flora huyu wa kaka Cholo?
Flora huyu ndio wa Cholo, sasa kuna Flora mwingine?
Mimi naona kama hujanieleza vizuri. Sasa Sania una wivu wa nini? Na Flora na Hilali ni mtu na shemeji yake.
Ah ah, wewe hujanielewa. Yaani mimi namaanisha hivi. Hilali mwanamke wake Flora.
Hilali anatembea na Flora.
Mbona vichwa lako gumu? Si ndio hiko ndio kwa nakiongea mimi hapa.
Yaani kwa sababu haviniingii.
Kwa hiyo wewe unaona kama umbea eh?
Yaani ni umbea wa hali ya juu shoga yangu. Wewe ungoje ndugu afe, kaja mwingine umepita naye.
Hebu niambie uchafu wa design gani? Hivi watu watatuangaliaje? Yule kakako naye naona kama azonto, yaani kama hajielewi. Hivi kweli jamani?
Usiseme kidogo dogo, yaani lile big azonto.
Wewe ukimwona unamwona kweli yuko sawa.
Na najua fikiri kama Flora. Mimi ndio maana sikutokea kumkubali yule mwanamke toka siku ya kwanza.
Lakini mimi kiupande wangu nawasupport.
Hey.
Mimi atakapokuwepo ndugu yangu upande wake na mimi ndo niko huko huko. Yeye akitaka kuwa huku na mimi niko huku, akitaka kuwa huku na mimi niko huku.
Huko.
Eh. Na yeye kama ukitaka kuwa huku na wewe kuwepo huku huku.
Ah, mimi sihusiani na huko. Mimi mamangu akiwa huko. Na mimi namfuata.
Auntie Judy. Unajua kila tulikuwa tukitaka kuongea huwa inakwamia hapo tu, sijui kama itakupendeza. Naomba basi niambie ukweli leo.
Wewe ukweli na sidhani kama mimi ni mtu sahihi wa kukwambia ukweli kuhusu hicho kitu, lakini as long as naona hakuna mtu yoyote anayekwambia chochote, basi nitakwambia ukweli. Unajua wewe ulivyozaliwa, baba yako kuna kitu chochote amekugusia kuhusu mama yako? Tapicha.
Mimi nashangaza eh. Unajua hajawahi kuniambia chochote kuhusu mama.
Mama yako sio kwamba hayupo, yupo. Na as far as I know sasa hivi yupo Kisiwa.
Yupo kwenye kisiwa hiki hiki. Kilichotokea tu alipopata ujauzito wako, wakapishana kauli na baba yako. Kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anaweza kavielezea, siwezi kuvielezea zaidi kwa sababu vitakuwa vimebase kwenye upande mmoja.
Kwa hiyo
Alikuacha.
kwa mimi mamangu yuko hai?
Mamako yupo?
Yupo.
Yupo.
Sasa hivi na miaka mingapi?
Na almost 20, yeah, but sema nimesikia siku namwambiaga kaka akwambie. Si mwenyewe ndo aseme, lakini anyway ndo hivyo.
Kinachonishangaza mimi ni kwamba yaani mimi nina mama na sijawahi kumuona.
Mama yako yupo. Lakini uniahidi kitu kimoja, na kujua wewe ndio mpokaji. Ukienda kumwambia Mr. Katemi, sitakupeleka kwa mama yako.
Mimi nina mama.
Unaye mama yako mzima yupo.
Kwa hiyo mimi nina mama na mama sijawahi kumuona, hatujawahi kukutana.
Sasa hapo baba yako mwenyewe ndo atakuelezea reason ya kwa nini vilitokea hivyo vilivyotokea, lakini mimi nilichokuwa napigania siku zote uambiwe ukweli kwamba mama yako yupo na upelekwe kwa mama yako, kwa sababu wewe ni binti. Binti yoyote anamhitaji mama yake. Sawa, baba zako wapo, baba yako wadogo, but hii struggle umeipitia toka ukiwa mdogo, kulelewa na single parent. Hata mimi inanitesa.
Mbona sikuelewi? Toka nirudi naona umebadilika.
Kitu gani kinakufanya wewe ujue mimi nimebadilika?
Unanidharau sana siku hizi, halafu kuna mwanamke na kuona naye. Ni nani yako yule?
Wanawake ni wengi unakuta nao, si ndio? Na umekuwa mchunguzi siku hizi.
No, nimekuona naye huyo mmoja ndio upo karibu naye sana.
Nisikilize nikwambie. Kwenye masuala ya mahusiano huwezi kujua ni nani mimi niko naye kwa sasa. Kwa sababu hata wewe mwenyewe mimi nilipoondoka siwezi kujua uliishi na nani. Sijui unanielewa. Unatakiwa utambue mtu sahihi ambaye mimi niko naye. Unanielewa? Kuna chengine?
Kwa hiyo wewe upo na mtu mwingine sahihi, yani unaona ni sahihi kuliko mimi.
Haina maana kwamba niko na mtu sahihi ama haina maana kwamba niko na mtu mwingine tofauti na wewe. Wewe utakuwa na muda wako na wengine watakuwa na muda wao kwangu.
Una maana gani kusema hivyo? Maana mimi nimerudi hapa kisiwani, najua tunaoana. Halafu yani nakuona umebadilika. Una nini kwani?
Sania, una kazi nyingine za kufanya tofauti na hichi?
Kwa nini unaniambia hivyo? Kwa hiyo hii unaona yani sio kazi hii inayofanya, si ndio? Na nakwambia kama una mwanamke unataka kumuoa, huwezi kumuoa, labda yeye afe ama mimi nife.
Sikiliza mwanamke, usinipande kichwani, umenisikia? Kama huna la kuniambia, nimekwambia ondoka.
Sania alikuja hapa mtoto
Tayari umeanza, tayari umeanza.
Sio kitu kibaya jamani, kwa nini unataka maugomvi?
Aya, sawa, amekuja kufuata nini?
Yaani amekuja hapa analalamika, kasema amekuona na Flora. Mtoto watu amekuja hapa amelia, yani nimemuonea huruma. Yani nimemuonea huruma jamani. Mimi nilikuwa nataka sijui nikushauri, sijui nikwambie kakaangu kama utaweza kunielewa lakini. Huyo Flora ungeachana naye. Flora alikuwa kuna choro. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ajua. Leo hii tena kuja kwako. Hiyo ni aibu.
Mambo yanatia kinyaa jamani. Huko nje tutaonekana vipi sisi? Mbona Sania ni binti mzuri tu.
Dadangu Mwamvua, nataka unisikilize kwa umakini sana. Kwenye swala la mahusiano, mimi huenda nafuata hisia zangu, nafuata maamuzi ya moyo wangu yanavyonituma. Tena nataka nikupe taarifa umfikishie. Akikufata tena kwa mara nyingine, mwambie atajua mbivu au mbichi.
Yaani hiko ndo nilichomwambia. Mimi nimemwambia mapenzi hayalazimishwi. Kama mtu hakutaki usimng'ang'anie. Yule binti amejiliza, nimemtimua, nikamwambia huko huko ulikokutana naye ungemuuliza. Kwa nini unakuja kuletea kesi hapa nyumbani kwangu? Utakuja kuletea uchuro? Flora mwanamke jamani wa kipekee. Sijawahi kumuona mwanamke mstaarabu kama Flora. Jamani yule binti amelelewa akaleleka. Yule binti jamani mstaarabu, mzuri, mpole, ana heshima. Nitakushangaa unamwacha vipi? Mimi mwenyewe ningekuwa na mjinga hapa, nilikuwa nakujaribu tu ndugu yangu. Lakini mimi niko pamoja na wewe. Utakachosema wewe na mimi ndio iko iko.
Basi kwa hivyo halina shaka kwa.
Mambo ndo haya hapo, tufanye haraka haraka tena tupate kumuoa. Nini sasa?
Yaani wewe uishi kunichokoza mimi eh?
Sio kukuchokoza, mimi nakwambia ukweli. Sasa kile si ndio kipenda choro kaka yangu. Ndio pale na muoane.
Haya sawa, tamletea.
Kwa mlipanga kunificha mimi? Hmm?
Kitu gani bwana, sielewi.
Auntie Judith kaniambia kila kitu. Ameniambia kila kitu.
Kila kitu kuhusu.
Ba mdogo, unauliza kama hujui. Hujui nini? Ambacho hujui ni nini? Kwa nini umenificha muda wote huo ba mdogo? Nakuwa na single parent, kumbe na wazazi wote wawili. Inawezekana vipi? Huo ni ukatili. Eh? Siamini. Siamini.
Ilikuwa ni kwa faida yako.
Faida gani? Faida gani? Faida gani? Ninakuwa bila mama. Nimekosa malezi ya mama ba mdogo. Kwa nini unanifanyia hivyo? Nimekosa haki zangu ba mdogo, nimekosa haki zangu. Kwa nini umenifanyia unyama kama huo? Kwa nini umenifanyia unyama kama huo? Faida yake iko wapi sasa?